Plunge people into ruin and destruction. Ukitaka mali ya haraka itakumaliza, itakumaliza. Na hata vijana siku hizi wakiona mwingine ako na kitu, wanaenda kuua mtu, kupiga ngeta, wanatafuta kwa sababu haujui. Unaenda shuleni hujui familia ni matajiri tangu kitambo, unataka kuwa kama hao. Hata mimi nilipokuwa shuleni siku zetu ilikuwa na bell bottom. Wangapi walitembelea kwa bell bottom? Mko? Ilikuwaje bwana? Ikiwa bell bottom wasichana wanakufuata, sio? Bell bottom chini ni kubwa ama juu ndio kubwa? Inafunga viatu vyote. Ya, hiyo ndio bell bottom. Bora uwe na hiyo nguo uridhiki. Bora kuna chakula ufanye nini? Uridhiki. Ni Biblia inasema. Verse 10 kwa Kiswahili. Kwa maana kupenda fedha ndiyo shina moja la maovu ya kila namna. Baadhi ya watu wakitamani fedha wameiacha imani na kujichoma wenyewe kwa maumivu mengi. Watu wanaacha imani kwa sababu ya pesa. Ama let me read verse 10 alafu nimalize. For the love of money is a root of all kinds of evil. Some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves in many griefs. Narudia mstari wa mwisho. Kwa maana kupenda fedha ndiyo shina moja la maovu ya kila namna. Maovu ya kila namna, kupenda fedha. Baadhi ya watu wakitamani fedha wameiacha imani ya kujichoma wenyewe kwa maumivu mengi. Kuna watu wameacha kanisa kwa sababu ya pesa. Wengine wameacha kanisa kwa sababu wametajirika, sio? Na wengine wameacha kanisa kwa sababu ni maskini, sio? Kuna watu wameacha kanisa kwa sababu ni maskini. Na kuna wengine wameacha kanisa kwa sababu ni matajiri. My friend. Okay. Tumeambiwa siku ya mwisho tutawacha kila kitu hapa. Now let me ask you. Mungu akikuja tu saa hii ama ukikufia tu hapa saa hii, utabeba nini? Unaenda wapi? Ama unafikia hapa ndio nyumbani? Ile mmekaa hapa kwa miti, mnafikia hapa ndio kwetu. Hapo ndio mtaishi. You really know that you are strangers and you are ambassadors. Wewe ni ambassador wa nani? Wa shetani au wa Mungu? Wa Yesu, sio? Hivi ambassador wa Yesu hasemi uwe kama kanisa lako. Anasema amekutuma pale kuhubiri injili yake, si yako. Usiwe kama wa PAG, kama Divine, kama Waisraeli wengine, kuwa tofauti, kwa sababu mwito ambao Yesu amekuita nao ni wa kipekee. Amen. Ubarikiwe.
Bwana asifiwe. Hayo ndio Mungu alikuwa amenena, na ni kama tulikuwa na baba wetu, si tumenena hayo maneno hapa. Bwana asifiwe. Tulisema ukienda mahali watu wako ujifunze, usikuwe kama wao. Bwana asifiwe. Na baba amenena jambo hilo. Kwa hiyo tukitoka hapa, kama una mlevi, ombea mlevi abadilike. Kama una mwizi, badilisha mwizi. Bwana asifiwe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, Mwenyezi Mungu wa Israeli, neno limepita. Bwana, iwapo tuna yule ameishi kwa mitungi za kulevya mahali hapa, nenda ukambadilishe. Wapo kuna mama mzee anahangaika na nyumba yake, nenda ukaibadilishe. Mfalme, ni asante kwa sababu amenena na imetoka mkononi mwako. Yule haendi kanisani kwa sababu anafuata mwingine anaye hajaenda. Bwana, badilisha imani hiyo. Wewe ni wa baraka. Aliyenena askofu mkuu abarikiwe. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana Yesu na asifiwe. Waisraeli mko hapa, tumepata simu hapa kwamba Chief Minister wetu wa Soi Sub County Caleb Wame ameshatuacha kule Lifaru. So mkitoka hapa muwe na ufahamu hiyo, tunaenda kuanza mipango kuanzia leo, tutawapa habari. Barikiwe.
Asante Baba Askofu kwa Injili. Nataka nikaribishe familia waje mbele wapate maombi.